Damu ilikuwa ya kufana katika hafla iliyoandaliwa na All Africa Media Leaders Summit kwa lengo la kupokea zawadi kwa watu mbalimbali wanaotambulika kwa juhudi zao za kustawisha sekta mbalimbali. Naibu mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services, Gathoni Macharia, alitunukiwa tuzo ya kifahari ya mafanikio ya maisha katika kitengo cha wanawake waliofanya kazi nadhifu sekta ya habari.
Goes to one Purity Macharia. She's the recipient of this Lifetime Achievement Awards. Purity Macharia is the Vice Chairperson of the Royal Media Services. Renee Makau will be able to receive the award on her behalf. The Royal Media Services is the leading media house in Kenya today. It commands some of the highest numbers in audiences in television, radio. And we appreciate Renee Makau, who is going to receive this award on her behalf. A round of applause as she makes her way to the stage.
Ladies and gentlemen, I stand before you deeply humbled and profoundly moved by this Lifetime Achievement Award. To be recognized by esteemed peers and colleagues is an honor that resonates not just through my career, but through the very core of my personal ethos. Royal Media Services has been more than just a workplace for me. It has been a garden where my passion for media and communication has been nurtured, a platform where I've had the privilege to inform, educate, and entertain our beloved audiences.
Bi Gathoni Macharia alituzwa kwa kukuza talanta za wengi kwenye tasnia ya wanahabari, kuhakikisha vituo vyote vitatu vya televisheni na 14 vya redio vinagusa wengi kote Afrika, pamoja na kuboresha mazingira ya wanahabari.
This award is for the nights, the late nights, the breaking news, the stories that changed lives, and the voices that found a home through our channels.
Miongoni mwa wale waliotuzwa pia ni Rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo, aliyekuwa mwanahabari hapo awali, ambaye alipata tuzo ya wanaume waliofanya kazi nadhifu Afrika.
Na bila.